Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja na maudhui na mada moja nzuri sana, mada ambayo ndani yake ni kwa ajili ya ukumbusho, ni kwa ajili ya tanabuh, bi maana kuwakumbusha wanawake, kuwazindua wanawake wasio miongoni katika hawa saba ambao leo tunakwenda kuwazungumza hapa, sita. Mada inasema wajue wanawake sita waliofukuzwa kwenye rehema za Mungu. Wajue wanawake sita waliofukuzwa kwenye rehema za Mungu. Ina maana mwanamke, mwanamama, dada yangu, mama yangu, hii ni ukumbusho, tunapeana mawaidha kwamba usiwe miongoni katika wanawake hawa sita, kwa sababu ukiwa miongoni katika hawa sita, basi ujue wazi kwamba utakwenda kupotea na utakwenda kuangamia. Kwa lengo letu hapa si kuwakashfu, si kuwasema vibaya, la. Lengo letu kuwapa tanabaha, kuwakumbusha, kwa tanbihi manake kuwakumbusha na kuwazindua kwamba huku siko, njia sahihi ni hii. Na tutaishi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako kuwazungumzia wanawake hawa sita biidhnillahi taala. Wanawake ambao annisai matrudat min rahmatillah, wanawake ambao walifukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji wa Msimbu Online TV, kama ni mara yako ya kwanza unaangalia chaneli yetu hii, jambo la kwanza subscribe katika alama ya kengele, lakini usisahau vile vile kushare video zetu kwa watu wengine, na niwaombe video hii kila mwanamama atakayepata video hii au mwanababa atakayepata video hii, basi wallahi lazim ashare kwa wanawake 10, ashare kwa wanawake 10. Atapata thawabu nyingi sana kwa Allah, atakuwa miongoni mwa watu ambao siku ya leo wameufikisha ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende tukaanze mwanamke wa kwanza mpaka mwanamke wa sita. Mwanamke wa kwanza alwasilati, alwasilatun walwashimatu. Mwanamke wa kwanza ni yule mwanamke ambaye tasiru sha'rat hadhihi sha'rat al-akhir, mwanamke ambaye ana tabia ya kuunganisha nywele zake na nywele zingine, bi maana anachukua nywele zake anaunganisha na nywele zingine. Kwa mfano, wako baadhi ya wanawake wanakwenda kununua manywele fulani, alafu wanakuja kuziunganishia na nywele zile, rasta zile. Mwanamke mwenye kuyafanya haya basi ajue wazi ni miongoni katika wanawake ambao waliofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amezuia, amekataza Mtume Muhammad ya kwamba wanawake wasiunganishe nywele. Kwa jambo la mwanzo kabisa, dada yangu, mama yangu, jiepushe na kuunganisha nywele. Amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama leo kuna baadhi ya wanawake wengine wananyoa vipara, yani kuna baadhi ya wanawake wananyoa vipara. Kumbe kisheria mwanamke amezuiliwa na amekatazwa kunyoa kipara. Kwa hiyo mwanamke amekatazwa kuunganisha nywele na vile vile kunyoa kipara. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu alwasilat. Amemlaani Mwenyezi Mungu mwanamke ambaye anaunganisha nywele. Kwa hiyo huyo ni wa kwanza. Mwanamke wa pili, almutashabbihati birrijali, mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume au na mwanamume. Laana Allahu min almutashabbihati min nisa'i birrijali, amewalaani, amemlaani Mwenyezi Mungu kila mwanamke ambaye anajifananisha na mwanaume. Leo bahati mbaya yenyewe ilivyo, wasikia Mungu, kuna baadhi ya wanawake ukiwaona mpaka umwangalie vizuri ujue kama huyu mwanamume amevaa mavazi ya kiume, amenyoa kama mwanamume, yani mpaka mazingira yake anajiwekea kama vile mwanamume. Wanawake kama hawa wamefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja niliwahi kuona wachezaji fulani wa mpira wa kike hao katika timu za wanawake.
Yani jinsi walivyovaa, jinsi wanavyotembea, jinsi mazingira yao, yani kuambia huyu mwanamke unakataa kabisa, shehe wangu. Kwa hiyo mtu akiwa katika design kama hii, basi amefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwanamke wangapi? Huyo mwanamke wa pili biidhnillahi ta'ala. Huyo mwanamke wa pili ambaye katika wale sita tunakwenda kuwazungumza leo waliofukuzwa katika rehema za Mungu. Mwanamke wa tatu aliyefukuzwa katika rehema za Mungu almutabarrijat allati ta'ridu zina, mwanamke ambaye anatoka toka katika nyumba yake maskini ya Mungu pasi na kadhalika, vile vile anadhihirisha mpaka mapambo yake. Yani mwanamke ambaye anatembea anatoka toka ovyo na anakudhihirisha mapambo yake. Amewakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake kutoka toka kama vile walivyokuwa wanatoka wanawake wa kijahili, na aliwaambia hata wake za Mtume wakae majumbani mwao, wasimamishe swala katika nyumba yao, na wala wasitoke kama walivyokuwa wanatoka wanawake wa kijahili huko nyuma. Kwa hiyo mwanamke amezuiliwa kutoka bila sababu na kudhihirisha mapambo yake. Kudhihirisha mapambo yake ina maana gani? Kwa maana mwanamke akavaa mavazi ambayo hayastiri mwili yake, hayastiri maumbile yake. Leo mama zetu nyinyi mashahidi, wanawake leo mnavaa skin tight. Wanawake wengi asilimia kubwa mnavaa nguo ambazo zinabana, zinaonyesha mpaka yale maumbile yenu jinsi yalivyo. Mwanamke anayefanya haya basi ajue wazi kwamba ni mwanamke aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo ni mwanamke wa ngapi? Huyo ni mwanamke wa tatu. Tumesema wa kwanza, wa pili, huyo ni mwanamke wa tatu biidhnillahi ta'ala. Wa kwanza mwenye kuunganishwa nywele, wa pili mwenye kujifananisha na mwanamume, wa tatu ndo huyo ambaye kwamba yeye anadhihirisha mapambo yake na anatoka bila mpango wote ule. Huyo ni watatu. Mwanamke wa nne anashiza. Anashiza, yani mwanamke ambaye anaomba talaka bila sababu yoyote, mwanamke ambaye anatoka katika nyumba yake bila ruksa mume wake, yani kiasi kwamba mpaka anakuwa heshima, adabu hana, hata ile shukurani kwa mume wake anakuwa hana. Huyu ni mwanamke wa nne katika wale sita ambao leo tunakwenda kuwazungumza, ambaye anaomba talaka bila sababu, anamuudhi mume wake, anaomba talaka bila sababu, anatoka katika nyumba yake vile vile hata bila ruksa, yani anaondoka tu. Huyu ni mwanamke wangapi? Mwanamke wa nne katika wale sita ambao leo tunakwenda kuwazungumzia biidhnillahi taala. Na hapa kabla sijazungumzia mwanamke wa tano, niwaombe ndugu zangu wapenda kheri, bado ninawaomba tena, tunahitaji tupate ile simu nilosema kwa ajili ya kurekodia video zetu yenye ubora zaidi ya hizi ambazo tunazotumia. Tunaomba kwa wapenda kheri inshallah. Na kifaa hichi kinachotakiwa au simu inayotakiwa si gharama kubwa sana, nafikiri kwenye 550,000, 500,000 hivi. Ikipatikana hiyo, basi utapata simu design ambayo tunahitaji. Tena si ya dukani, yenyewe ni ya used kidogo, ni ya mtumba. Wapo wapenda kheri wetu wale ambao tukiwaambiaga mambo kama haya huwa wanayafanya sana. Kwa hiyo naomba na hili tulifanye biidhnillahi taala, na nakumbushia tu kwamba tulifanye, hata kama atakuwa mtu mmoja akaamua kulifanya peke yake ama watu watatu, basi watatu hawa tutawacha hivi hivi na wao tutawafanyia dua kwa muda wa siku tatu inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao awafanyie sahari katika mambo yao wenye kulifanya jambo hili la kuchangia kitu hicho kwa ajili tupate simu yenye ubora, ili video zetu zenye na ubora zaidi kuliko ni hivi sasa ambavyo tunavyozitoa hivi. Huyo ni mwanamke wangapi tumezungumza? Tumeishia hapo, ni mwanamke wa tano. Mwanamke wa nne, mwanamke wa tano ni huyu. Mwanamke wa tano tumeshia wa nne. Mwanamke wa tano, almar'atu alladhi tuudhi jirana, mwanamke ambaye anawaudhi majirani zake. Mwanamke ambaye anawaudhi majirani zake. Ukiona mwanamke anawaudhi majirani zake, anawanyima raha majirani zake, basi huyu ni miongoni katika wale wanawake ambao waliofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikusihi dada yangu, usiwe miongoni katika wanawake kama hao. Kwa yule ambaye atakuwa na maswali, basi anaweza akaandika chini hapo, ama ukanipigie kwa namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Nimezungumza hao wanawake wangapi? Wanawake na imani tumemaliza hao sita inshallah. Kama nitakuwa nimekosea basi mtanikumbusha, lakini leo ilikuwa tunawazungumzia wanawake sita ambao hawa wamefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.